Mtu mmoja nifungulie Yuda 1 mstari wa 3. Haleluya.
Yuda 1 mstari wa 3 Biblia inasema, wapenzi, naliona kuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Amen. Lakini ukipata nafasi unaweza ukasoma Ibrania 11, inaongelea habari za imani. Nimesimama mbele ya watu, Bwana nitumie. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Biblia inasema imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Kitu ambacho hakionekani kwa macho hakipo, tunakiona kwa imani. Haleluya. Imani, watu mpaka wanaoana sababu ya imani. Ameweka imani. Hebu jiulize, mtu anayevaa hirizi, unakuta ni kitambaa tu amekivaa. Kuna uhusiano gani kati ya kile kitu alichokivaa na mwili alionao yeye? Kwa kinachofanya kazi pale ni imani. Haleluya. Hata tunapokemea pepo, ukipima kwenye darubini pepo halionekani. Hata ukienda maabara pepo halionekani. Lakini tunakemea linatamka.
Amen.
Lakini hata kija mzungu na vipimo vyake halioni. Hata ingekuja na marungu na mabunduki halionekani. Kwa sababu ni kitu kisichoonekana kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Yuda anasema kuishindania imani tuliyokabidhiwa mara moja. Imani ni nini basi? Kwa nini tuishindanie imani? Kumbe tunamwamini Mungu, tunamwabudu Mungu kwa imani. Hatujawahi kumuona kwa macho, tunamuona kwa imani. Imani ina uhai. Imani ni silaha ambayo inaizishinda silaha zote zingine. Sema. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Yesu alikufa miaka mingi, akawacha wanafunzi, akawaambia niendako na nyie mtakuja. Siku hiyo amekaa pale, malaika anawaambia, enyi Wagalilaya, kwa nini mnaangalia? Wakasema kama mlivyomuona ndivyo atakavyorudi. Kwa wakawa wana imani kwamba anarudi, na akawaambia waende wakakae Yerusalemu wasubiri nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini mtu ambaye walikuwa wanamsubiria ameshaondoka, walikuwa wanamtegemea ameondoka, wabaki peke yao. Wakasubiri, wengine wakaondoka, wakabaki wachache. Roho Mtakatifu akashuka, wakaanza kusema kwa lugha mpya ambazo hawazifahamu. Kila mtu anaongea cha kwake. Unashangaa mama hata Kiingereza hajui, lakini akianza kuomba Kiingereza anaomba Kiingereza cha ndani ambacho tuliyesoma shule ukitambui. Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja anaweza kaomba Kiingereza, hata Kiswahili kuongea hajui. Haleluya. Wakawa na imani. Kanisa la kwanza likaanza kuteswa, wanauawa, lakini wanauawa kwa mtu asiyemwona kwa macho, ila wanaamini kwamba yuko mtu aliyekuja kukomboa ulimwengu. Tukimwamini huyo tutakuwa salama. Wako tayari, wengine walichinjwa, wengine walikatwa na misumari na misumeno. Itasababisha watu waone wewe sio mtu wa kawaida.
Amina.
Haleluya. Imani. Na pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Maana bila imani humuoni Mungu. Tunamwona Mungu kwa imani.
Amen.
Nataka nikwambie mpendwa, mtaji wa mtu wa Mungu ni imani. Siku moja nikakutana na mtu mmoja hospitali, wamemwambia kwamba ana uvimbe kwenye kizazi. Wamemwambia ana kansa. Sikana kwamba walikosea, na ameenda kwenye hospitali kubwa inaitwa TMJ. Ni hospitali wanatibiwa hata viongozi wakubwa. Nafikiri hata memba alifia kwenye hospitali hiyo. Ni hospitali kubwa. Wamepima, wamekuta ana kansa kwenye kizazi. Anatakiwa atolewe kizazi. Imani inasema huna kansa kwenye kizazi, unatakiwa uongeze watoto. Vipimo vinasema una kansa kwenye kizazi, tunatakiwa tutoe kizazi. Haleluya.
Amen.
Kwenye suala la imani hatutegemei ushirikiano na mtu. Imani inasimama yenyewe. Kila mtu anavyoamini ndivyo simame na imani. Hata ndugu zako wanaweza wakakupinga, kwa sababu suala la imani ni la mtu na Mungu yeye. Kwenye suala la imani kuna maeneo akili inakuwa sio sawa. Watu wanaweza akasema huyu amedishi limeyumba, hajitambui, ila wewe kwa sababu unasua milima italeta majibu. Nataka nikwambie, kwa imani utasonga mbele, kwa imani utainuliwa, kwa imani utakuwa mtu mpya. Haleluya. Nikamwambia, aliyekwambia sio Mungu, ni daktari, anakula ugali na maharage. Kwa hiyo wewe si una kansa. Na ni dada ni tajiri, wana pesa zao, ila pesa haina majibu. Kwenye imani hatutumii pesa wala hatutumii elimu. Elimu inakaa pembeni, imani inaenda peke yake, haihitaji msaada wa mtu mwingine. Yenyewe inasimama kwenye ukuta, inapenya kwenye mlima, inapasua kila maeneo. Imani inapenya panapo mahali ambapo wanadamu wameshinda. Itumie imani, itakuvusha mahali ambapo madaktari wameshindwa. Imani inapenya, inaleta majibu. Nataka nikwambie mpendwa, ishindanie imani. Yule dada nikamwambia, tukimwomba Mungu kansa haipo, utakuwa salama. Tukaingia kuomba, amechanganyikiwa kabisa. Nikamwambia, waliokuambia sio Mungu. Nataka nikwambie usitishike na majibu ya daktari. Amekwambia mirija imeziba. Yesu, imani nasema mirija imezibuka, inahitaji kupata mtoto. Karaboshika rika karabosa. Imani yenyewe haina daktari, yenyewe inajitegemea. Wanaposema umetolewa kizazi, labda walikutoa kizazi kwa bahati mbaya, imani inaenda kurejesha kizazi, inaumba upya. Kwa hiyo suala la imani ni wewe mwenyewe unavyohitaji, wala hitaji msaada wa mtu mwingine. Imani inakuvusha, inakupandisha kiwango kingine tena. Kakakakakakarabosa. Haleluya. Yule dada tukaomba kwenye simu, tukaomba kwenye simu.
Baadaye akapanda ndege akaenda India ili wakamfanyia upasuaji. Nikasema utakutana na Yesu huko huko. Nataka nikwambie, wala usishindane na mtu. Bwana atakapomtokea ndipo atakapojua huyu ni Mungu. Alipofika kule, wanapoanza kupima wanashangaa kansa ipo. Ati mchungaji, eti mbona anasema eti sina kansa au alikosea kupima? Nataka nikwambie hawajakosea kupima, ila Yesu amepindua meza. Jioni ya leo Bwana apindue meza kwako. Uliyevunjika moyo, Yesu akuinue. Mwenye magonjwa sugu, Yesu anaweza. Uliyekata tamaa, itumie imani mpendwa, acha kukata tamaa. Wenye imani hakuna tasa kwenye imani, hakuna tasa mpendwa, hakuna magonjwa ya kuanguka. Imani inavunja kila kitu kilichosimama mbele. Simama kwa imani, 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 imani. Oribasika imani. Akasema wewe mchungaji, mbona mambo ya ajabu haya? Nikasema sio ya ajabu, maana Mungu ndiye anayejua. Haleluya. Akashangaa, hana tatizo, kansa haipo kwenye kizazi, kizazi ni kizima. Hivi ninavyokuambia ameongeza na tutoto tuwili, kizazi ni kile kile. Kwa mpendwa, nasema ishi ndani ya imani, acha kuwa na machozi, acha kuwa na kilio. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Imani yako isimame, imani yako isimame, imani yako isimame, imani yako isimame. Haleluya. Swala ni imani. Hata kama bado hujapata majibu, endelea kusubiri, endelea kulitia jina Bwana. Bwana atafanya. Kama uko hujapata mtoto, tarajia kupata mtoto muda wowote ule bila kuwa na wasiwasi. Hata kama unazaa mapoza, Bwana ataponya mapoza, hautazaa mapoza tena. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Swala la imani halikatishi tamaa. Mungu akubariki. Imani. Siku nyingine yuko Mbeya, ndugu yetu mmoja akawa anaumwa, ndugu zake wameenda naye hospitali. Daktari akawaambia, huyu mnapoteza hela, nendeni naye nyumbani, hata siku 4 hamalizi. Na wanasema ndugu zake wako hapo na wagonjwa na mgonjwa yuko hapo. Ndugu zake wanaanza kulia na kamasi ili walioko mbali waanze kurudi mapema, waje mapema. Ni kweli kansa inaonekana imekula. Nikawaambia aliyesema sio Mungu Bwana. Nataka nikwambie kuna maeneo unapaswa kupishana na vipimo vya maabara. Usilinganishe wewe, wewe sio wa maabara, wewe ni wa Bwana. Vipimo vyako anayejua ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Hata kama amesema hautapona, nataka nikwambie kwa jina la Bwana wa majeshi, unainuliwa tena, unaishi tena, usiogope, itumie imani. Wakamwambia hata siku 4 hamalizi. Nikasema mimi aliyesema sio Mungu, huyo ni mwanadamu. Hata yamekariri, madaktari wamekariri, hakuna aliye, hata nywele zako hazijui. Sasa yuko anayekuumba. Yule mgonjwa akarudi naye nyumbani, tukaenda na Pastor Andrea nyumbani kwao, tukafika tukaliitia jina la Bwana. Ndugu ametandika na mikeka kabisa, maana wanasubiria mtu kufa baada ya siku 4. Nikasema afi mtu hapa. Na yule kijana alikuwa amejenga kanyumba kake kazuri kazuri, hajahamia, maana shetani ni mpumbavu, huwa anatamani watu wamejenga kanyumba kazuri hajahamia, eti ndiye anakufa. Anasema hafi mtu hapa. Nataka nikwambie hatakufa mtu. Hautakufa kwa mpango wa kijinga kijinga, hautakufa kwa akili za kijinga kijinga. Lazima imani ifanye kazi, watu wamuone Mungu tuliye naye. Nataka nikwambie kwa imani, kwa imani inawezekana.
Kapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne wakashangaa mtu ndio anainuka. Siku ya tano anajinyosha na kunyosha, anatoka na nje. Siku ya sita sema ngoja nitoke nifikepo na barabarani tuone. Anafika na barabarani. Wiki wanashangaa mtu ameanza kuendesha na kabaskeli. Baada ya mwezi akashangaa mtu amekuja na kanisani. Baada ya miezi miwili tukaweka na sherehe, tukala na pilau, akahamia kwenye nyumba yake. Maana Bwana alimpa na siku za nyongeza. Nataka nikwambie, hata kama vipimo vimesema, lakini Bwana ana uwezo wa kubatilisha majibu. Nataka nikwambie, hata kama umetolewa kizazi, weka matumaini mapya, bado Bwana anaweza kuumba upya kizazi. Haleluya. Mungu akubariki. Imani, imani, imani ina nguvu ya kuweza kuhamisha vitu vinavyoshindikana. Kama kuna mtu anakusumbua, itumie. Sasa hivi hospitali unaweza kuta umeenda wanasema milioni 5, unakuta wewe hata milioni 1 hujawahi kamata. Imani itakuponya. Wafike mahali wamuone Mungu tuliye naye. Siku moja nikakutana na binti moja. Yule binti akawa anaumwa kwenye kizazi. Wakamwambia kwamba kwa sababu wewe umeokoka, hutembei na wanaume, ndio maana unaumwa. Kwa sasa inaonekana umepata kansa, unataka utolewe kizazi. Nikasema wamesemaje? Binti wa watu analia. Nikamwambia sasa sikia, kwa kuwa ulikuwa unamcha Bwana, tunabadilisha majibu ya daktari, utakapokwenda wataona mengine. Haleluya. Imani haihitaji mambo mengi mpendwa. Nataka hebu jifunze kuwa haleluya. Sasa ni mtu wa machozi tu. Macho Mungu asema hili jinga lenyewe. Nimelipa kila kitu. Tumepewa mamlaka ya kwenye kingine. Wewe unaanza kulia tu machozi. Wewe Mungu, nataka nikwambie, waambie mchepuko kuanzia sasa atabridi mwezi miwili mitatu, nampa likizo kwa sababu anatembea na mume wangu, nampa likizo, atabridi hata miezi mitatu mpaka kwa amri yangu mimi nikiamua. Haleluya. Jamani, tusimame tujitetee upande wa Bwana. Unajua inawezekana? Wangapi wanaamini inawezekana?
Amen.
Si inawezekana? Kwani uanze kuhangaika kufuatia simu ya mume wako? Weka nguvu, mwambie Bwana, huyu ni wa kwangu peke yangu. Amefika guest mara nyingine amevua tanguo, anashangaa mtu anamzaba makofi, anayemchapa aonekane, rudi nyumbani, ameshika nguo, nimekosa, nimekosa, anakuja kwako, nimekosa, maana amemuona Mungu uliye naye. Na wewe unamwombea rehema kwa Bwana, ndipo atakapotambua ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kwa imani nenda ukainuliwe upya, kwa imani nenda ukatumike upya, kwa imani ukasimame, kwa imani uwe mtu mpya. Mungu akubariki. Jamani, muda umeisha. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Yule binti walipompeleka kanisa, nani, walipompeleka maabara siku ya pili, wamefika pale wanamfanyia maana kabla wamefanyia operation watu wa kizazi, wanashangaa vipimo vimebadilika. Ala, we, si tulimpimeje? Wanacheki kwenye kompyuta, vipimo vinavyoonyesha ni vya zamani na ni negative, ni tofauti. Nataka nikwambie, lazima madaktari watambue ya kwamba elimu yao bado ni ndogo, wanahitaji kumjua Mungu mwenye elimu ya juu. Sisi tuna elimu ya juu, nataka nikwambie, na ndio maana hata madaktari mapepo yanalipuka, tunalipua kwa jina la Bwana, kwa kuwa sisi ni watu tusiokuwa wa kawaida. Uliokoka wewe sio mtu wa kawaida. Acha kudimbadimba, acha kuishi kwa kubahatisha, itumie nafasi yako vizuri, watu wakuone wewe, wamuone Mungu aliyomo ndani yako. Jamani, muda umeisha. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Aise, ishi kwa imani.
Ishindanie imani. Pamefika mahali watu hata kama wapo wachawi wafike mahali watambue nyumba yako sio ya kuingia. Haleluya. Wapendwa, kuokoka ni kupona. Kuokoka. Nyie ndugu zangu mliopita mbele mliokoka, tayari nyie ni mashujaa. Mkipita popote mapepo yanatambua. Haki nilionayo mimi nayo hiyo hiyo. Unachotakiwa ni kusimama na kuanza kufanyia mazoezi. Haleluya. Wewe unafikiri tusingekuwa na nguvu tunaenda mpaka Simanga ndio wachawi wote tunawapa likizo wiki? Wangeweza. Mwaka jana tumeenda kufanya huduma kule, tukaambia wachawi wote wiki marufuku, wakaja kuleta vurugu, wakatusema, wakaja usiku. Bwana akasema sasa nataka niwafundishe. Walipigwa, wakaenda kujipeleka wenyewe kwa mchungaji na kujieleza. Na siku ya sadaka nani bahasha na wenyewe ikabidi wachukue wasafishe na injili ya kwetu, maana wameingia mahali ambapo sio penyewe. Lazima watambue. Tunapiga wachawi sana, watandike sawa sawa, ili akili wakae vizuri. Wanapokuja kwako wajue wewe sio mtu wa kawaida. Nataka nikwambie uliokoka, wewe sio mtu wa kawaida. Jamani, Mungu abariki. Natamani kuendelea mdumisha, tutafanya siku nyingine. Mungu akubariki sana. Kwa imani, ishindanie imani. Shindanie imani. Usiogope. Hata kama ndugu zako wanakuletea shida, simama kwenye imani. Unapofanya biashara, kama kuna watu wanakuletea vurugu, simama kwenye imani, watatambua ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. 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 Bwana akupe neema. Amani ya Kristo ikufunike. Naomba nikwambie usikate tamaa. Wewe ambaye hujawahi pata watoto usikate tamaa. Watoto wanapatikanika kwa Bwana. Endelea kuita jina la Bwana. Utasema, yaani mtumishi, nimeomba mpaka siku tatu sijapata. Kwani majibu siku tatu ndio amekwambia ndio naleta majibu? Maana watu wanatishika na siku tatu. Nataka nikwambie, omba mpaka jibu limepatikana, mpaka kimeeleweka. Endelea kulitia jina la Bwana, endelea kudai ni haki yako. Shetani asikuhubirie injili nyingine, bali wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kufanikiwa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kuinuliwa. Jamani, anatosha. Mungu akubariki. Nina shuhuda nyingi sana sana. Mungu anipe neema. Kuna kipindi nitaandika kitabu, kwa sababu tunahitaji watu wajifunze. Maisha yamefika hapa mimi kwa sababu ya imani. Mkutano kusema nimefanya namna gani sijui. Najenga makanisa watu wanafikiri hela, najenga kwa imani. Mungu analikamata lijitu lenye hela huko, anafanya. Nina kanisa moja najenga huko Simiyu, amejenga Mloma. Tulinunua uwanja kasa. Baadaye akasema mchungaji, naomba niombee nikipanda cheo tu na mimi nitasupport kazi ya injili. Sema nikisema hilo tu. Akanipigia simu, ndio tuko kule wanakoagiza magari, nilikuwa naagiza fuso. Tukamwombea, nikamwombea, niko kwenye bajaji nikaomba naye, nikarudi nyumbani. Baada ya wiki tatu akapandishwa cheo. Amepandishwa cheo. Jina la Bwana likabarikiwa. Karaboshika. Akasema mchungaji, nataka nikusaidie na mimi kujenga kanisa. Nikamtajia vikanisa vidogo vidogo, maana kanisa lile tulojenga huko ni kanisa kubwa, ni hatua 18 mapana, urefu ni hatua 30. Mita 18 kwa mita 30. Kwa ni kanisa kubwa. Nikawa na mimi sasa nikawa naona kama lile hawezi. Akasema hapana mchungaji, nataka nijenge kanisa hilo kubwa la Simiyu. Nikasema sawa. Nikashangaa ameingiza milioni 8 saa hiyo hiyo. Sikufanya mchezo, nikaanza kupeleka Kapeleka wakaanza kufyatua bloku sasa hivyo. Maana ni sio hela ya kwako, ni ya Mungu. Watu wengi wanapoteza mwelekeo. Umepewa hela ya Mungu unaanza kusema nitumie kwa mpendwa, ni ya Mungu. Fanya ya Mungu, Mungu afanye ya kwako. Tukafyatua tofali, akaongeza, tumejenga, ilikuwa pagala. Pagala limekaa juu, ameniingizia milioni 11, amesema zingine anaendelea kutafuta kwa ajili ya mabati. Hivi saa hizi mbao nimeshaagiza mbao ziko huko wanapasua, nataka zikauke, fusu itaenda kupeleka mwaka huu kwa ushindi wa Bwana. Mwakani PPC tunaenda kuzindua lile kanisa, maana ni la utukufu wa Bwana. Tuliona tufanye pakubwa wapendwa. Nafikiri niliongea na wewe mwenyekiti, mwalimu, niliongea na wewe sio? Tunataka tufanye vitu vikubwa. Waliokoka watu 200 kwenye mkutano na wanakwaya kubwa. Mwakani natamani waje mpaka huko kwenye mikutano na wenye waangalie tunapotokea huko. Tulienda mwaka jana, tukaenda tukahubiri, wakaokoka watu. Kwa nataka nikwambie mpendwa, Mungu tunayemwabudu ishi naye kwa imani. Mungu anachotaka ukae kwenye haki ya imani. Watu wengi hawatendewi mema kwa sababu hawako kwenye haki, wanafanya tofauti. Nataka nikwambie, kaa kwenye haki mpendwa. Imani inatenda na mtu ambaye yuko kwenye haki. Acha kuwa na maneno mengi, umekuwa msengenyaji. Roho Mtakatifu akae na wewe. Wenye imani lazima Roho Mtakatifu awe hai kila wakati. Wewe Roho Mtakatifu ana njaa, hali chakula, hata maombi ya uombi, usikilize maonyo ya Bwana, haitapanda imani. Imani inapanda, lazima uwe na chemichemi ndani inayozalisha matunda, inayozalisha maji kila wakati. Mpendwa, hebu ingia rohoni, Bwana kubariki. Tusimame. Haleluya. Mungu akubariki. Nafikiri tulishaombea wote. Wako wenye shida? Wako wenye shida mnahitaji kuombewa tena? Kama upo usijifunge. Nipo kwa ajili yako. Kama uko mwenye shida njoo. Inawezekana umeombewa muda mrefu hujapata majibu. Inawezekana ikawa neema ipo leo. Kama upo njoo tuombe kwa ajili yako. Haleluya. Nafikiri wote tumeombewa eti. Yupo? Njoo, njoo. Njoo. Njoo karaboshika. Njoo. Njoo kama uko mwingine njoo. Njoo. Hii ni nafasi yako. Unaweza kuwa unahitaji kitu, usiogope. Mwingine anaona kusema mchungaji, naomba niombee nipate mchumba. Naona nataka nikwambie mpendwa, Bwana anaweza acha kuwa na aibu. Aibu zingine hazileti majibu. I say ni wakati wa kukutana na Bwana. Yaani utakusema hata siku moja nimeenda sema, nikasema wapite mbele mabinti niombee wapate mchumba. Yalilipuka mapepo kwa mabinti. Mengine hayataki waolewe. Unaweza kuwa unaomba peke yako, peke yako huwezi ukapata majibu. Unahitaji msaada wa mtu mwingine. Hata kama una shida ya aina yote ile. Mwingine shida yako kile unachokifanya hakifanikiwi. Magonjwa kile imekuwa wewe umekuwa kama store ya magonjwa. Njoo. Bwana anahitaji akusaidie. Wewe unashangaa una roho tu ya kukataliwa, kile unachokifanya kinagoma. Kile unachojaribu kufanya kinagoma. Unaingiza hela kwenye mfuko uliotoboka. Haupati majibu. Bwana kuguse jioni leo. Bwana kupe neema. Haleluya. Mungu akubariki sana. Amina. Fanya haraka kama upo. Tusikubembeleze, shida ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya huduma maeneo mengi sana. Nimemwona Mungu kuliko kawaida. Kwa ninachosema ninamaanisha. Ninamaanisha Bwana yupo kwa ajili yako jioni ya leo.
Basi funika macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rabosh rabosh karabosh riabos, moto lao, toka pepo, toka, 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 toka pepo, toka nje. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, moto! Haya, haya, toka, toka pepo, kila nguvu ya adui, pepo na mtesa mtu huyu, na kuapisha, toka, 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 haya, haya, toka, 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 moto! Haya, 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 toka, toka, fanyaka, moto, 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 haya, toka, toka, toka pepo, toka, na kuangamiza kwa moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, moto! Haya, toka, fanyaka, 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 toka, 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 toka nje, toka, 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 haya, toka, toka, haya, ondoka, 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 nasema ondoka, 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 naongeza moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, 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 moto. Endelee kumwombea, endelee kumwombea, saidia.
Katika jina la Yesu, toka wewe pepo mchafu na kuamuru kwa mamlaka, toka, achia, toka, ondoka.
Rabo shaka rabosha, raina masamba rabosha, rabo kila nguvu ya adui, pepo na kuangamiza moto, na achilia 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 moto, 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 moto lao, toka, toka, toka pepo, toka, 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 na achilia moto, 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 toka, toka nje, toka pepo, toka, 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 na achia moto, na achia moto, toka, toka, toka nje, toka pepo, toka, toka. Kwanza kila nguvu ya mateso, roho ya mateso inayomtesa mtu imwachie mwanzo. Amen. Karabosa raina masamba raboshika rabosh, na achia moto, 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 toka, toka, haya, toka, toka, toka pepo, toka, fanya haraka, haya, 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 ondoka, ondoka wewe, ondoka, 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 moto, moto, achilia moto, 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 haya, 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 ondoka, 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 acha moto, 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 la
Lipuka, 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 inakuzuia, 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 funguka, funguka, rakasakataka, ritoropasaka, rokosita, riposita, rikosita, riposaka, riposaka, rikosita, toka.
moto, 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 haya, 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 moto, na achilia moto, naacha moto, naacha moto, haya, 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 ondoka, ondoka, naacha moto, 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 endelee.
Bwana, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu ukuokoe. Bwana kuokoe, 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 Bwana kuponye, Bwana kuponye, Bwana kuokoe, Bwana kuokoe, Bwana kuokoe, akutakase.
Rabo shai, rabo samba rabo, rabo samba rabo shika, rabo nakuita manuivo, nakuita manuivo, rabo, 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 rabo,
Bwana, funguka, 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 funguka,
Ita mahali popote ulipo, urudi sasa, rudi kwa Yesu nakuita, urudi, urudi, nguvu yako Bwana imrejeshe Bwana, nakuita mahali Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Kila hali iliyokamata inakuachia mateka, mateka yamekamatwa, umekamatwa kwa jina la Yesu. Vifungo vyenu vimekuwa peupe, vimekuwa peupe. Pepo wabaya, pepo wabaya, pepo wabaya, pepo wabaya, pepo wabaya, pepo wabaya, misemo, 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 fyatuka, kasata.
Rabo, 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 moto lao, naachia moto, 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 moto lao
Unajificha wapi? Umekamatwa, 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 umekamatwa. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu. Moto, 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 moto. Fyatuka, fyatuka. Fire, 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 fire.
Karabosika, rabobos, rabosh, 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 toka, toka, moto lao, moto, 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 haya, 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 ondoka, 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 toka, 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 moto, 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 moto,
Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto.
moto lao, moto, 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 haya, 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 ondoka, ondoka, naachia moto, kila nguvu ya mateso,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wabaya, pepo wabaya, misukule, misemo, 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 misemo.
toka, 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 ondoka, nasema ondoka, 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 wewe, ondoka, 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 achia moto, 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 endeleeni kuombea.
Umejificha. Kelele. Ondoka, ondoka, fyatuka, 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 fyatuka. Misemo, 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 misemo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Karabosika, rabobosamba, raina masika, rabo